Baba Tina, Baba Tina, Baba Tina, amka bwana, unywe maji. Baba Tina, Baba Tina, ah, Baba Tina, hebu acha utani. Baba Tina, mama yangu, Baba Tina, ha? We Baba Tina, Baba Tina, Baba Tina, oh, mama yangu we, jamani, jamani, Baba Tina, wa jamani, mama Tina, Tina, mama,
Mama, kuna nini?
mme wangu, mme wangu jamani, mme wangu jamani, mme wangu Baba Tina jamani.
Mama, kuna nini? Kwani kafanyaje mama?
Oh, wow, sijui.
Mama, kimetokea nini?
Ngoja, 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 ngoja.
Eh? Baba. Baba. Baba.
Hey.
Mama, ni nini? Mbona sielewi na wewe unalia?
Hey.
Mama. Eh? Baba. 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 Dada, kwani kuna nini?
Mama yangu we, mme wangu we, jamani eh.
Dada, kuna nini? Mbona msemi? Mbona msemi? Baba. Baba. Baba.
Jamani, jamani, mme wangu jamani, Baba Tina huyo, Baba Tina huyo jamani, Baba Tina huyo jamani eh.
Baba. Mama.
Hatuko naye tena baba yako, hatuko naye tena.
Baba. Baba. Mama, kwani mfanyeje mpaka ikawa hivi? Baba. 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 Mama. Mama. Baba, amka. Baba, amka, ulione ni kwako. Halo.
Halo. Halo. Halo.
Baba.
Halo.
Alo kaka,
Vipi?
baba amefariki.
Imekuwaje?
Sisi hatujui chochote kile, ila mama alimpelekea maji ndani akamkuta ameshafariki.
Sawa sawa, haya nakuja nakuja.
Mama. Mama. Tena kuna tatizo gani mama? Datina. Dada Tina. Dada Tina mama. Dada. Ina maana mama anataka kututoka kama baba.
Nyama soko, baba hawezi kufa.
Tumpeleke.
Mama. Mama. Mama.
Hebu nyamaza huko.
Kaka, mama anaumwa. Na baba pia ametutoka.
Lisa, punguza kulia. Hivi ni vitu vya kawaida kwenye familia zote, huwa vinatokea. Umeelewa? Kwa sasa unapopiga kelele watu wanavyosikia hapa hakuna maandalizi yote, haileti maana. Tina, hebu fanya mpango muandae mama. Mimi nafuata gari kumchukua mzee pamoja na kumchukua mama kumpeleka hospitali.
Sawa kaka, lakini mimi nahisi kama mama ni mshtuko tu wa pressure, ila atakaa sawa tu.
Sawa, lakini lazima aende hospitali. Huwezi kumwacha katika hali hiyo. Sawa.
Sawa. Wewe, hebu nyamaza huko.
Tina naogopa.
Unachokiogopa ni nini?
Naogopa mama asitutoke.
Hivi una akili kweli wewe? Jua hivyo unavolia unampigia kelele mama. Ataweza kupata madhara zaidi ya hapo. Hebu toka huko. Nani kakudanganya kama mama anakufa? Hebu toka, nenda kamwandalie nguo. Nyanyuka bwana, nenda kamwandalie nguo huko. Hebu nyamaza basi.
Jamani. Mume wangu. Mume wangu basi.
Tina, upaswi kulia sana. Jambo limeshatokea, ni mipango ya Mungu. Sasa hata ukilia itasaidia nini? Sasa hivi tukae tumwangalie mama. Mimi naye tukiwa na huzuni kama hivi, unafikiri mama atakuwa katika hali gani?
Sio kwamba naendelea kulia, ila nimemkumbuka baba. Ina maana baba hatumuoni tena, si ndio? Hatupati tena mapenzi yake, hatuoni tena uwepo wake, hatuipati tena thamani yake kama baba kwetu. Ina maana sisi ni sasa hivi ni mayatima, hatuna tena baba. Kaka, tumebaki na mama tu peke yake. Ona mama yuko peke yake sasa hivi, hana mwenzie.
Tina, kama mambo yashatokea, sasa hivi tukae sisi tumwangalie mama, tusimpe uchungu. Yaani ndo atajisikia uchungu zaidi. Mama ndo alofiwa.
Kaka, niache tu nilie kaka, siwezi kulia mbele za watu. Niache nilie huku, nitoe dukuduku langu moyoni mimi.
Mbona umevaa kanzu jeupe?
Malaika huvaa vazi jeupe, shetani huvaa vazi jekundu.
Ina maana wewe ni malaika?
Usiulize.
Nimekuandalia chakula, twende ukale.
Wifi, sitaki kula. Chakula hakina umuhimu kwa sasa.
Kwa nini hutaki kula?
Niache nimwangalie babangu. Yeye ndo alikuwa kila kitu kwangu. Sasa hivi hatupo naye tena.
Lisa, najua kabisa unaumia, lakini sio ukae bila kula jamani.
Amenifanyia makubwa sana. Zile zawadi alizokuwa ananiletea sitazipata tena.
Lisa, najua unaumia kiasi gani, lakini sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kumwombea baba alale mahali pema. Usilie sana, unamkufuru Mungu.
Wewe Lisa, hivi utalia mpaka lini?
Kaka, niache nilie. Wewe ulikuwa unaona baba jinsi gani alivyokuwa ananijali.
Wewe ndio kwanza kufiwa eh? Hem, nisikilize. Hivyo unavolia unamkufuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Wewe sio wa kwanza kufiwa, wamekufa manabii na vizazi vyao. Wewe kufiwa imekuwa ajabu. Hem, kale chakula. Sawa? Nenda kale chakula. Mele. Hakikisha unamsimamia anakula chakula huyu. Na mama umpe chakula ale.
Sawa, ila mama amelala.
Sawa, akiamka mpe chakula ale. Sasa unalia utalia mpaka lini?
Babangu alikuwa ananipenda sana na kunijali.
Basi nyamaza. Basi Lisa. Mama, nimekuletea chakula ule angalau kidogo.
Asante, nitakula baadaye.
Hapana mama, hujala chochote kuanzia asubuhi. Kula japo kidogo tu mamangu.
Nimekwambia nitakula baadaye.
Mama, mi najua kabisa wakati uliokuwa nao, lakini hupaswi kukaa bila kula, utajisababishia matatizo mengine mamangu. Hebu onja japo kidogo tu ili ukae sawa.
Narudia tena, nitakula baadaye. Naomba unitie wanangu Tina na Lisa.
Sawa mama, lakini ungekula angalau kidogo tu mamangu. Kwa hiyo ndo hutaki kula kabisa mama? Sawa.
Ngoja nikawaite.
Kaini,
Mama, umeshakula?
nitakula baadaye.
Mama, haina haja ya kula baadaye, unatakiwa ule sasa hivi hapa, kwa sababu toka asubuhi leo hujatia kitu chochote kile, uko bize, tumesharudi makaburini. Sasa hivi ni muda tu wa kupumzika, kula upumzike.
Dada Tina, mimi sioni kama hilo jambo lina umuhimu kwa sasa. Mwache mama apumzike kidogo.
Afu wewe uovivu wako wa kukosa kula hutaki kumsababishia na mama. Tambua mama toka asubuhi hajatia kitu chochote na alikuwa yuko bize, yuko kwenye pilika pilika. Sasa hivi amepumzika hapa, anapaswa ale ili kusudi apumzike moja kwa moja.
Ngoja niwaambie wanangu, kila nikitafakari naona kifo cha baba yenu kina utata fulani.
Mama, kivipi?
Ila cha msingi tumuombee, tujiombee, ndicho kilichobaki wanangu.
Unajua mama, unachokiongea kiko sahihi, lakini kumbuka kuugua kwa baba mpaka kuja kupata nafuu na amekuja kukaa sawa ni mipango ya Mungu. Alafu mbona wagonjwa wengi wanakuwaga hivyo hivyo mama? Unakuta mtu anaumwa mahututi, yuko hoi binti aba ni kitandani, unaweza ukasema waleo wa kesho. Anakuja anapona, anakuwa mzima kabisa, na ghafla anaweza akafa. Hilo mama lisikutie wasiwasi. Tambua ni mtu mzima, unayajua hayo. Sawa. Kikubwa kama ulivyosema, tumuombee tu kwa Mungu, Mungu amweke salama, safari yake ifike salama, ampe makazi mema, na hata sisi wenyewe pia tuliobaki huku tuzidi kumzidishia yeye ibada, na sisi wenyewe pia tujiombee, tushikamane, tuishi kwa upendo kama alivyotuacha marehemu baba, basi na sisi tuendelee hivyo hivyo mama. Sio kwa sababu baba amekufa ndio tunakuja tunafarakana. Sawa mama? Mimi nawapenda, nakupenda wewe mamangu, nampenda mdogo wangu.
Mama, kwani wewe ulikuwa unafikiria nini juu ya hichi kifo cha baba?
Cha msingi kama nilivyosema, tumuombee, tujiombee. Basi ndio hivyo wanangu.
Ni kweli mama. Yaani hapa hakuna kingine zaidi tu ya kuomba dua basi. Ila sasa yote na yote, 9 na 10, mamangu mimi mzazi na kuomba ule kisha upumzike. Sawa? Kamletee chakula mama ale, hakikisha amekimaliza chote, kisha apumzike. Ukimaliza kumlisha mama, na wewe nakusubiri kule, kwa sababu wewe ni mvivu, toka asubuhi umeamka uko bize tu. Sawa, ndio hata kikombe cha uji kimekushinda, na kusubiri kule uje nikusimamie, nihakikishe mpaka umekula. Aya, toka potea. Mama, nawapenda, mimi nampenda leo. Asubiri chakula ule pumzike, sawa?
Aya, asante.
Aya. Baadaye mimi niko nje na wageni. Aya.
Sasa acha kumuona pale, utaniambia nini?
Mume wangu, hivi unahisi tunaweza tukafanikiwa kweli?
Nisikilize Meli, hilo liko ndani ya uwezo wangu, umeelewa? Sasa hivi milango yote iko wazi, hakuna kinachoshindikana. Sawa? Wewe niachie mimi.
Sawa, lakini Tina ana akili nyingi sana, ni msomi. Nahisi mama anaweza akamwamini zaidi.
Hebu nisikilize. Hebu unanionaje kwanza? Ukiniangalia hasa unanionaje? Nisikilize kwa makini. Ile elimu yake, usomi wake kwangu mimi hufui dafu. Umenielewa? Mimi ni mwanaume, nitapambana kadri ninavyoweza.
Na nitashangaa sana endapo utashindwa.
Mke wangu, nataka nikwambie hakuna kitu ambacho kinashindikana. Yule ni mtoto wa kike tu kwangu. Walichokuwa nakitegemea hakipo sasa hivi. Sawa eh?
Ah, boss kama boss.
Sio mpya.
Ah, mtamu.
Yes.
Vipi?
Sasa ningepata tai hapa. Lakini hata bila tai iko poa eh?
Iko poa, lakini tai ina umuhimu wake.
Sasa mambo yakishakaa sawa kiofisi, hiyo lazima nipate matai kama matano hivi.
Matano madogo.
Matano madogo?
Taka tuwe na tai za kutosha.
Tai za kumwaga.
Ala, kama zote.
Kwa hiyo
Kazi njema mwanangu.
poa, baadaye.
Haya. Ukawajibike basi. Ye Mungu asante.
Hello. Yes. Ah, asante, tunashukuru tushapoa. Yaani mbele yake nyuma yetu. Ah, kwa sasa niko mimi. Eh. Okay. Basi haina shida, nitawasili kwa sababu umenipa taarifa mapema, nitahudhuria. Aya, asante. Kazi njema. Aya, asante. Sorry, nilikuwa nataka uniletee kazi mkono lakini baada ya dakika 2. Bro, ni utaratibu gani huo unaoleta? Au ulishazunguka katika ofisi yoyote katika dunia hii ukakuta kuna utaratibu kama huu?
Unafanya nini kwenye ofisi yangu?
Ofisi yako. Hmm? Sijui kama hii ni ofisi ni ya kwako, ila najua hii ofisi ni ya baba yetu.
Nguzo ambayo unaitegemea sasa hivi haipo. Mimi ndo mtoto pekee wa kiume na mimi ndo ninastahili ya kumiliki vitu vyote vya mzee pamoja na hii ofisi.
Wewe ni mtoto wa kiume, ila unastahili kusimamia mali za nyumbani tu pamoja na familia yako, na sio ofisi. Unapaswa kutuangalia sisi pamoja na mama na yule mkeo, na wala sio ofisini. Wenda labda umesahau kitu. Hapa tupo kwa usawa, haki sawa, na huo mfumo wako dumu unaotaka kuleta ni huko nyumbani, sio hapa ofisini. Laiti ungekuwa unataka kumiliki ofisi, ungekuwa umefanya vizuri sana kwenye masomo yako. Ungetaka kukalia hiki kiti, ungefanya pasu kwa pasu, 100% vile alivyokuwa anataka baba. Lakini ulienda kucheza shule, Na ukala ada za baba shuleni, ukazungusha 0 plus 0. Leo hii mtoto wa kiume eti unatumia mfumo wako dume, unakuja eti nataka ofisi. Who are you?
Tina, unanitukana mimi? Unaniletea malaya, unanitukana mimi? Mimi naingia ofisini nasikia unaongea na simu zako, unaongea na mabwana zako. Alafu eti wewe ndio uje kuwa umiliki hii ofisi ili upate pesa uonge mabwana zako. Hapo umenoa.
Mimi sasa nahisi heshima ilipofika inavuka mipaka. Mimi leo hii nimekuwa malaya kuja kusimamia ofisi ya baba yangu, elimu aliyonisomesha baba yangu kuja kuiendeleza kwenye kampuni yake. Leo hii unaniona mimi ni nani?
Mimi nitapambana na wewe paka tone la mwisho. Hii ofisi nitaimiliki mimi, hilo nakwambia. Na hayo matusi ulionitukana mimi, naenda kumwambia mama yako. Naenda kumwambia mama yako. Hiyo elimu yako ulionayo, nenda katafute bwana, katafute mume, umuonyeshe hiyo elimu yako, sio hapa kwenye familia hii. Elimu yako inasaidia nini? Kwani wangapi ambao hawajasoma na wanamiliki maofisi makubwa, wanamiliki pesa? We nani?
Sasa nisikilize kwa makini, nahisi umejisahau. Mimi nitaendelea kufuata protokoli zote za hii ofisi kama alivyoziacha marehemu baba na kama zilivyofuatwa. Mimi ndo mmiliki. Yule malaya uliokuwa unasema ndo sasa anamiliki ofisi ya mzee wako. Tumeelewana? Na ukifanya mchezo hutoambulia hata kimoja kwa umalaya wako kwangu mimi. Nataka nikuonyeshe. Wewe unatumia mfumo dume, mimi nitatumia mfumo jike.
Tina, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Sasa tutaoneshana.
Yaani unajua kuna watu ni mazimwamwa, wewe ni namba moja. Nataka kuniletea mfumo wako dume hapa. Pumbavu kweli wewe. Sasa nisikize nikwambie. Umemwona huyo aliotoka hapo nje? Nisimuone tena kukanyaga katika ofisi hii.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Hivi mama, wewe na Tina mna mpango gani kuhusu juu ya ile ofisi?
Kivipi?
Nimefika ofisini, Tina ananitukana. Ananisemea maneno ya ovyo wakati mimi ndo nastahili kwa sababu ndo mtoto wa kiume pekee kuwepo pale kwenye ile ofisi. Namkuta kakalia kiti changu, namwambia ananitukana.
Una akili timamu kweli? Akili yako inafanya kazi kweli? Eh? Ile ofisi ina utaratibu wake. Eh? Na utaratibu wake ni kwamba Tina akae pale bila kujali kwamba wewe mtoto wa kiume, yeye mtoto wa kike.
Mama, acha mambo yako bwana. Ile sio ofisi ya serikali kusema sijui ina CV na nini, ile ofisi ya familia, na mimi ndo mtoto mkubwa. Au kwa sababu mama mimi sio mtoto wako kunizaa?
Hivi we mwanangu, mimi ningekuwa mshamba au ningekuwa sifai? Si nimekusomesha wewe? Nimekusaidia mangapi mpaka hili ulione baya? Eh? Hebu kuwa na kumbukumbu mwanangu. Na huo nakwambia usiwe na mfumo dume. Anayestahili kukaa pale ni Tina, bila kujali mtoto wangu au sio mtoto wangu. Wewe haustahili kukaa pale hata kama ni mtoto wa kiume, huna vigezo.
Huo ujinga mama, achana mambo hayo bwana. Wewe vipi, akizi vigezo gani bwana? Ile sio ofisi ya serikali, vigana vigezo gani unavyokukizi mtoto wa kike?
Hivi wewe ni mpumbavu? Hebu niondokee hapa. Eh?
Mama, unanipiga mimi?
Nimpige nani?
Mimi nakwambia ukweli, unanipiga mama. Unanyanyasa kwa sababu mzee wangu hayupo leo. Asante mama, ila tutaonyeshana, mimi nakwambia.
Kwenda mwana kwenda. Tutu una adabu, una hofu ya Mungu. Eh? Wewe mangapi nimekufanyia? Mbona huyasemi? Umeng'ang'ana tu ng'ang'ana ng'ang'ana, unataka ndo kamate madaraka na huyapati ng'o.
Vipi mume wangu?
Kumbe ulijua kabisa kama Tina atanizingua mimi, si ndio?
Mimi sielewi chochote mume wangu.
Wewe Tina anaitamia dharau mimi. Ofisini ananitukana. Anijibu mambo ya shiti. Alafu naenda kumuuliza bi mkubwa wake, ananikolomea mimi, ananipiga kibao. Mimi? He.
Basi mume wangu, usikasirike.
Mary, wewe ulijua kwa sababu Tina wewe unaongea naye vizuri.
Mume wangu, Tina ni mtu mdogo sana. Sidhani kama Tina ana akili nyingi kuliko wewe. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Afu Tina kwangu ni mtu mdogo sana. Kama umemshindwa wewe mume wangu, basi mimi nitamnyoosha. Yule kwangu ni mtu mdogo sana. Utarudi ofisini na utaimiliki ile ofisi.
Kanichefua sana. Sasa kibaya zaidi, baada ya bi mkubwa naye apoze, naye anawaka. Baba alisema, baba alisema ndo mtu kashakufa, alisema, alisema ndo nini? Sikashasema imepita, mangapi imesemwa watu mbaya namna gani?
Basi basi, usikasirike, sawa? Mimi namaliza kila kitu.
Sawa. Anda kaneke mambo yote yako unga, sawa?
Sasa kama sisi tunamiliki nani zote huko, yeye anasumbua.
Akaweke mipango itapangwa tu.
Mama, naona hali yako inaendelea kuimarika hadi leo umekumbuka kupekua pekua karatasi yako.
Mwanangu, dunia hii ni sawa na kuangalia filamu. Ukiangalia sana, kuna mambo yatakurudisha, kuna mambo yatakuelimisha, lakini mwisho wa yote utapata funzo fulani.
Kwa hiyo mama, tunafanyaje kuhusu kaka Tito kubadilika? Na ukiangalia yeye ndio mtu pekee aliyobaki kama nguzo ya hii familia yetu.
Nasikitika sana, kaka yenu amebadilika mno, hata simuelewi. Cha msingi mimi ninachokiona, tuendelee kumuombea kwa Mungu, ndicho kilichobakia. Maanake hata mimi nakwazika sana. Tumuombee mwanangu.
Ni kweli mama unalosema, hapa maombi inabidi atumike. Maana yake nikiangalia na zamani ule upendo aliokuwa anatuonyesha, lakini siku hizi kabadilika kabisa.
Amina, tena amina sana.
Mama, mimi nachokuomba punguza mawazo na pia ufuate ule ushauri wa daktari, tumia dawa zako vizuri, mao kila kitu kitakuwa sawa.
Asante, lakini mwanangu, nachokuomba katika hili ujifunze.
Nimekuelewa.
Mzee, unatakiwa ule sana matunda haya, ndio ambayo anaweza kurudishia nguvu zako.
Ni kweli, hata dokta ndio alivyonishauri tumie sana matunda.
Ndio unatakiwa ule sasa mzee. Baba, mimi nimekuja nataka tuzungumze. Unajua mimi nishakuwa mtu mzima na wewe hali yako kama hivyo unavyojiona. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Lolote kwa hivi sasa inaweza likatokea. Kwa kweli inahitaji wewe mwenyewe upange namna gani ya usimamizi wa mali zako na biashara zako.
Ni kweli unavyosema, na ndio maana nyinyi nimewasomesheni kwa kiwango kizuri tu, lakini kwenye kiwango cha ufaulu Tina amefanya vizuri sana kwenye masomo yake na amefaulu, na mimi nimeamua kwamba Tina ndo anafaa kuwa kiongozi au CEO wa kampuni kutokana na elimu yake na uwezo wake.
Sasa baba, kweli yani mali zetu sisi au mali zako wewe zisimamiwe na mwanamke inaingia akilini baba?
Huo utakuwa ni mfumo dume ambapo unamzuia mwanamke kumpa nafasi. Wanawake wana nafasi nayo kwenye jamii kwa sababu ni sehemu ya jamii ambayo tunafanya nao maisha yote ya kila siku. Kuna nchi zinaongozwa na wanawake na maisha yanaendelea. Sasa kwa nini Tina kuendesha kampuni ndogo kama hii ishindikane?
Mzee, hizo nchi zina majeshi, zina polisi, zina kila kitu, yani kumlinda rais yule raia, umeelewa? Hapa tuzungumzie mambo ya utawala, hapa tunazungumzia maisha ya halisi ya kwetu sisi. Mzee, sasa hivi kwa hali yako na mimi ndo mtoto wa kiume.
Mimi nimeshaamua, no compromise. Sihitaji tena ushauri wa aina yoyote. Nimeamua kwamba mtoto wangu Tina atakuwa kiongozi wa kampuni kama wewe. Wewe na Tina kuna tofauti. Wewe utakuwa ni wewe ni mwanangu kama Tina, lakini nimemkabidhi kampuni aendeshe. Wewe utakuwa nyuma yake.
Mzee, hauko sawa na hili mimi nalijua, kwa sababu huyu mwanamke ndo anakuzuzua. Mimi angekuwa mamangu usingenifanyia hivyo wewe. Wewe unafanya hivi sio kweli baba bwana.
Hayo ni mawazo yako. Mimi sina mawazo hayo. Mimi nimekataa hilo kwamba huo ni mfumo dume.
Wewe mzee unaninyanyasa najua kwa sababu mamangu mimi hayupo.
Mimi sikunyanyasi, nikunyanyase vipi?
Mimi nakwambia kweli.
Wewe ni kama Tina, Tina mwanangu na wewe mwanangu. Tatizo liko wapi?
Sasa unamgaje mtoto wa kike majukumu mazito kama hayo wakati ni mtoto wa kike
Huo mfumo dume unaoleta wewe, mfumo dume.
Wewe mzee jiangalie, mimi nakwambia kweli.
Nasemaje?
Mzee jiangalie, nakwambia.
Huo mfumo dume, wewe unaleta mfumo dume.
Mama, hebu ongea na mumeo.
Baba Tina, kuna nini hapa?
Ongea na mumeo mama.
Eh?
Huyu mzee anapiga pressure mwenyewe tu.
Sasa wewe toka niongee na babako.
Nina pressure. Nina pressure.
Baba Tina, Baba Tina.
Mzee, wewe ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike akaenda marriage kuonga wanaume zake hapa.
Wewe msipishe tuongee.
Sio hivyo mama. Nakwambia mama, ongea na mumeo vizuri. Unakwambia.
Unataka kuniua.
Wewe mzee pressure unajigia mwenyewe, mimi nakwambia wewe kavu ni wewe. Mtoto wa kike umebeba dawa kocha ni wakati mimi
Baba Tina, Baba Tina, nisikilize. Baba Tina. Baba Tina. Ni huyu ni mtoto tu mwache.
Ngoja nipumzike kidogo, ataniua.
Huyu ni mtoto tu mwache mume wangu. Wewe.
Unataka nipepe kidogo.
Wanangu, nawaombeni muwe makini sana, kwa maana kipindi hiki tuko katika vita ya kifamilia. Sijui mnanielewa ninavyowaambia nyinyi wote wawili hapa. Nahisi kaka yenu atakuwa anahusika na kifo cha baba yenu.
Mama, unahisi au una uhakika?
Sina uhakika, ila nahisi. Maana enzi za uhai wa baba yenu walikuwa wakibishana mara kwa mara, baba na Tito. Baba yenu alikuwa anasema kwamba atakaye kuwa kiongozi wa kampuni ni wewe Tina. Jambo hilo lilimuuzi sana Tito.
Sasa mama, mbona ingia akilini? Yaani ugomvi wa kaka Tito na wa baba kupishana tu kauli, kweli leo hii kaka Tito adiriki kwenda kumuua baba? Eti Lisa, inakuingia hiyo?
Mi pia napata utata juu ya jambo analoliongea mama.
Mimi ninachowaomba, narudia tena, tuwe makini. Tuko kwenye vita ya kifamilia.
Sawa mama, tumekuelewa. Sisi tutakuwa makini, pia nawe kuwa makini.
Mama, kwani kwa nini kaka Tito amekuwa na roho mbaya kiasi hiki?
Ndio nakwambia hivi, tuko kwenye vita ya kifamilia na tuwe makini.
Haya, siku mwema.
Nawe pia.
Nakupenda dada.
Nawapenda pia.
Nawe naye na kiko lako si ulale.
Sasa nimdeke nani? Wewe si ndo mamangu, afu mimi ndo mtoto wa mwisho.
Jamani.
Na simu yako ipo wapi? Nataka nicheze game.
Lala huko nyuma.
Mimi nataka nicheze game mama, simu yako iko wapi?
Lala.
Mume wangu, unaenda wapi saizi?
Mke wangu, narudi muda si mrefu. Sawa?
Lakini huu ni muda wako wa kupumzika.
Mimi nafuata document. Nataka mpaka asubuhi niwe nishaingia ofisini.
Document? Ina maana zile kwenye briefcase yako sio document?
Zile document za manunuzi, document za ofisi zote wanazo wao.
Sawa, lakini kumbuka sasa hivi nyinyi hamna maelewano. Na huwezi kutumia hasira sehemu ambapo hamna maelewano mume wangu. Utapotea. Utaishia pabaya. Hembu tukae chini na tutafakari tujue nini cha kufanya.
Mimi wale siwezi kuwaacha. Yule mimi babangu na mimi nina uchungu vile vile. Tataje mali za babangu hivi hivi?
Ni kweli unachosema. Lakini kwa sasa uko sawa. Hebu niachie mimi kazi. Nitaifanya kazi vizuri. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha wewe unapata furaha.
Sasa madam, mimi nadhani kama nilivyokuambia Mheshimiwa Grace, haya mambo yakienda vizuri, mimi nakupa pesa nyingi tu.
Tito, nikuondoe wasiwasi na nimeshakuhakikishia hili swala liko mikono salama. Kama babako mzee Zuma aliweza kuniamini, sembuse wewe. Yaani amini kabisa, kila kitu nitakiweka sawa, nitakisimamia. Mimi ni mwanasheria, naijua kazi yangu, nimeisomea. Kuwa na amani kabisa. Nitahakikisha ile kampuni imerudi katika mikono yako na umekuwa msimamizi mkuu. Kwa hiyo kwa sasa hivi sihitaji hela yoyote hata senti moja kutoka kwako.
Sawa, lakini kuna kitu kimoja. Mimi kitu ambacho nakitaka kwako, yaani kwamba uniambie bwana, mimi nataka kiasi kadhaa ili nikae na mimi najua, usije ukaona kama mimi labda longolongo. Ndio maana nataka uniweke wazi shilingi ngapi nikupatie. Mimi nataka nimiliki ofisi ile na utafurahi, mimi nitakuweka kwenye share.
Mr. Tito, nikisema unilipe nitakuwa nakosea. Nimefanya kazi muda mrefu sana mzee, na sasa hivi nategemea kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, hii kazi iko mikono salama, kampuni itabadilika, itakuwa katika jina lako. Baada ya hapo basi mimi na wewe tutakaa mezani, basi tutaangalia namna gani tutaendelea kufanya kazi pamoja, nikiwa kama mwanasheria wako na mwanasheria wa kampuni kama ilivyokuwa awali nilipokuwa nafanya kazi na mzee. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Kama alivyosema mume wangu, na mimi nipende tu kukuhakikishia kwamba uko mikono salama.
Ndiyo.
Kama alivyotoka kuongea mume wangu. Yaani sijui itakuwaje siku tumemiliki ofisi. Nadhani utafurahia, hautajutia.
Yaani wala msihofu kabisa.
Ndio maana mimi nilitaka uwe wazi tu, yaani usihofu.
Tito bwana.
Basi sio shida.
Kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Mikono salama.
Upatie kidogo kwa ajili ya mafuta.
Kulikuwa hakuna haja kabisa.
Ah, usihofu, ya mafuta tu.
Haya bwana, asante sana.
Haya, Mimi nakuamini boss, usije ukaniangusha siku ya kikao.
Kuweni na amani kabisa. Usiwe na shaka kabisa.
Haya. Mele, hivyo tutafanikiwa kweli?
Tunafanikiwa, kwa nini wasiwasi? Ila sasa sio tunafanikiwa alafu unaniacha.
Mke wangu, mimi siwezi kukuacha. Yaani kwa hili. Tuze.
Anchelewi.
Ah ah.
Mwanasheria.
Ndio mama.
Nimekuita hapa kwa ajili ya shughuli hii moja.
Ndio.
Nimekuita ili uje utuweke sawa, maana naona kwenye hii familia kama kuna kitu usintofahamu, kuna kuacha kuelewana, wakati sisi wote ni Kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Sasa kwa vile ulikuwa karibu na mzee na wewe ndo mwanasheria wa familia, nafikiri itakuwa vyema utuite kwenye kikao, tukae wote pamoja, utuelezee kile mzee alichokiandika na alichoki.
Mama, nimekuelewa Na nikuhakikishie tu kuwa na amani kabisa. Nimekuwa mwanasheria mzee kwa muda mrefu, nimekuwa mwanasheria wa kampuni zake, na sasa hivi hayupo. Siwezi kwenda kinyume na utaratibu ambao alikuwa anafanya naye kazi. Na kwa sababu tayari umeniamini na nina imani una imani kabisa na mimi, nitahakikisha kila kitu nakisimamia na kinakwenda sawa. Na nikuhakikishie tu, nikuondoe hofu. Mambo kama haya katika familia huwa yanatokea sana, na hasa anapoondoka yule ambaye alikuwa ni kiongozi katika familia, aidha ni baba au labda ni mama, lakini kidogo alikuwa amesimama. Panapobaki familia ambayo ina mali kidogo hapa na pale, huwa lazima kuna kuwaga na kutokuelewana, aidha kati ya watoto na mama au watoto kwa watoto, saa ingine hata watoto na ndugu, ndugu baki kabisa. Kwa hiyo vitu katika familia huwa vinakuwepo, lakini nikuhakikishie mimi nitahakikisha nimesimama. Kile alichokiandika mzee, kile alichokiacha mzee ndicho ambacho nitasimama nacho, na naamini kabisa hakitaumiza familia.
Da, hebu kunywa kajuisi kidogo. Maana nimefurahi,
Asante sana mama. Na pole sana, naona ulikuwa na wasiwasi sana.
nimefarijika, yaani moyo wangu sasa umefanya
Yaani kuwa na amani kabisa. Na bahati nzuri mimi ni mwanamke mwenzako, huwa katika kazi yangu nathamini sana wanawake. Huwa naumia sana kuona mwanamke anadondosha chozi kwa kitu ambacho kilikuwa ni haki yake. Kwa hiyo huwa nikipata kesi za wanawake kwa kweli huwa nasimama nao kidete. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, umepata mtu sahihi, na zaidi ya yote mimi ni mwanafamilia.
Asante sana tena sana.
Asante sana mama.
Na kuahidi, najua wewe uko kazini una majukumu
Kweli.
na kuruhusu uendelee na majukumu yako mengine.
Sawa basi mama, hamna shida, na nitaangalia ratiba zangu siku mbili tatu hizi.
Ndiyo,
Nitakutaarifu, utaita kikao familia, na mimi na watoto wote wapo.
wapo.
Basi utawaita, tutaweka kikao na kila kitu nitakiweka hadharani.
Asante, ndicho nachokiomba.
Usijali mama.
Mimi nadhani kwa sababu mwanasheria yupo hapa, mwanasheria wa mzee, yeye ndiye atakayesema mrithi na msimamizi kamili wa hizi mali za mzee.
Bro, mi nadhani mwanasheria hiki ndo kikao chake. Haina haja tukae tusubiri tumsikilize. Yeye ndo kila kitu kwetu.
Mimi siongee na wewe.
Okay. Niwashukuru sana familia kwa kuweza kuniamini, na nishukuru hasa mama kuweza kupata ushirikiano wa familia hii tangu mzee Zumo akiwa bado yu hai. Na nimekuja hapa kuweka sawa swala la mirathi la mzee wetu marehemu mzee Zumo. Wote nadhani mnafahamu nilikuwa ndo mwanasheria wa mzee na mwanasheria wa kampuni, na hapa nimekuja na wasia ambao mzee aliuandika kipindi akiwa bado hai, na karatasi hii, kumbukumbu hii ipo ofisini, ofisini kwangu ipo, ofisini kwake ipo. Kwa hiyo baada ya kusoma usia huu nitaikabidhi kwa familia ili na nyinyi muweze kuwa nayo kama kumbukumbu. Na katika usia ambao aliuacha mzee Zumo kipindi cha uhai wake, ameandika kuwa alikuwa ana watoto watatu. Kijana mkubwa aitwaye Tito, na mimi ni yule pale, binti aitwaye Tina na mwingine aitwaye Lisa. Lakini vile vile aliweza kuorodhesha mali zilizopo. Aliorodhesha kuwa na magari, ana nyumba mbili ambayo nyumba moja ameweka wazi kuwa anaishi kijana wake na familia yake, lakini pia ana kampuni. Na aliweza kusisitiza kuwa mali zake zitasimamiwa na binti yake mkubwa aitwaye Tina Zumo, ndiyo ambaye atakuwa msimamizi mkuu wa mali zake. Lakini akasema kijana wake Tito atakuwa anasaidiana naye, atasaidiana na familia kwa sababu Tito ndio kijana pekee wa familia hii.
Sasa mwanasheria, umekuja kunyosha au umekuja kuharibu familia yetu? Halafu haya mambo ya familia unajua. Usituletee sheria hapa za ajabu ajabu sisi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Usije kutuvuruga bwana.
Sikiza kijana. Ni kweli ndio kijana pekee wa kiume wa familia hii, hata mzee ameonyesha katika dokumenti zake, lakini naamini kabisa Aliandika kitu ambacho yeye ndo anaifahamu familia yake vizuri. Hili ndio lilikuwa tamanio la moyo wake, yani matakwa yake. Lakini hakuandika, hakuweka vibaya. Alisema kabisa kijana wake Tito asaidiane na dada yake katika kusimamia mali hizi, ila msimamizi mkuu akiwa binti yake Tina. Na nikuombe, kwa sababu mali hii iko kisheria na sheria hufuata mkondo, sheria ni msumeno, sheria haipindi. Naomba tuheshimu matakwa, tuheshimu maandiko ya marehemu Mzee Zumo.
Kwa hiyo dada, hebu nisikilize bwana. Mimi sio mlinzi wa familia, umeelewa? Mimi nina maisha yangu vile vile. Huo upuuzi wako mimi usiniletee. Alafu huwezi kuingilia ndani sana kwenye familia yetu, we nani? Kwa hiyo kwa sababu mnaona mimi mtoto wa nje, basi ndio mnaninyanyasa. Ina maana wewe ushapewa hela, mimi najua. Unatumika vibaya. Mimi nakwambia kweli. Sheria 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 kutoka wapi?
Bro, ni vitu gani ambavyo unavyovileta katika kikao? Tambua haya sio mawazo ya mwanasheria na haya sio maamuzi ya mwanasheria. Haya ni maamuzi ya baba yetu mzazi Mzee Zumo, na sio wewe na wala sio huyu. Ni mawazo yake aliyatoa kichwani kwake na akayaandika. Mwanasheria amekuja kuwakilisha tu hapa, hakuja kuyaongea yeye, yeye ndo alotoa maamuzi. Ameshaandika baba, ameshaandika. Mwanasheria amekuja kutuwakilishia tu hapa. Tulia, tukae tusikilize nini mwanasheria anachozungumza, na sio unaongeaongea tu.
Tusikilizane, tusikilizane ndugu zangu. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia sheria, lakini pia katika taratibu zetu za kazi, maadili yetu ya kazi, huwa hatuwezi kufanya jambo kupindisha sheria kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Kijana, ulitamani mimi nifanye yale yaliyo matakwa yako, lakini waumize wengine kwa ajili ya kufurahisha wewe. Kitu kama hicho katika maadili yetu ya kazi hakiruhusu kabisa. Sheria ni msumeno, na katika maadili yetu ya kazi hatuwezi kufanya jambo kwa sababu ya kukuridhisha wewe, kwa sababu ya fedha zako, kwa sababu ya ulaghai. Siwezi kufanya hivyo. Nitakuwa naidhulumu nafsi yangu, nitakuwa siitendei kazi yangu haki, lakini vile vile nitakuwa pia sitendei serikali yangu ambayo ndio inasimamia sheria haki katika hili. Kwa hiyo nadhani hili kwa bayana linaeleweka. Kuanzia sasa dokumenti hizi nitamwachia mama, nitatoa kopi, familia mtabaki nayo. Msimamizi mkuu wa mali na hasa ile ofisi ambayo atakuwa anasimamia, atakuwa anaketi pale ofisini ni binti yake Tina. Nadhani tumeelewana.
Toka hapa. Mimi sasa hivi sina mzazi hapa. Babangu ameshakufa, sina mama, sina nani. Ndio mama ananifanyia hayo. Rafiki yangu kwa mamangu wangu kwa mzee hapa angekubali hayo. Acheni mambo yenu bwana. Mimi najua kila kitu. Usione mimi zuzu wewe. Unakuja kuharibu familia za watu tu.
Kijana wangu,
Hakuna, sio kweli. Mimi nakwambia kweli dada. Sio mstaarabu wewe kabisa.
kijana, tusikilizane. Tusikilizane. Hayo si maneno yangu, haya si maandishi yangu. Ni maandishi ya baba yenu mzazi, naamini ambaye pia ni baba yako na ndiye aliandika. Mimi nilikuwa tu kama mwakilishi na ambaye nimelisimamia swala hili. Kwa hiyo naamini mkiwa kama familia mkishikamana vizuri mtaweza kwenda sawa, hamna kitu ambacho kinapingika. Nikusihi tu kijana, kumbuka wewe ndio kijana pekee katika familia hii. Wewe ni mtoto wa kiume, utasimama kama baba, mama yako, dada zako wanakutegemea sana. Simamia nafasi yako. Simama nafasi yako kama mtoto wa kiume na shirikiana sana dada yako na kumpa nafasi yake, kumpa heshima yake kuwa yeye ndio msimamizi mkuu, ili muweze kuendelea kusimamia na kuendesha mali za mzee wenu, ofisi iendelee kusimama. Na kipindi cha mwisho cha uhai wa mzee Zumo nilibahatika kuwa naye karibu sana. Alinishirikisha mambo mengi na alinifanya kama mmoja wa familia, nadhani mama alifahamu hilo. Aliniamini sana na aliweza kuniomba baadhi ya vitu baada ya kuona hali yake kidogo sio nzuri. Alishauri tufunge kamera katika baadhi ya sehemu na hasa katika chumba alichokuwa anaishi, alichokuwa analala, na tulifanya hivyo. Kwa hiyo katika chumba alichokuwa analala mzee Zumo, ndugu yangu, rafiki yangu, tulifunga kamera. Na inasikitisha sana, inasikitisha sana kugundua aliyechangia kwa 100% kifo cha mzee Zumo ni mwanafamilia na ni kijana wake Tito.
Video inaonyesha mwanzo mwisho na mnaweza wote mkaangalia hapa.
Sasa dada, naomba hiyo simu.
Hey.
Kaka, umewezaje kufanya hivi?
Taratibu.
Nilijua. Nilijua.
Naomba tulie.
Tina, tafadhali.
Ukafanya hivi.
Tulia.
Naomba tusikilizane ndugu zangu. Tuwe na subira, tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uvumilivu katika hili. Na kwa kujua lingeweza likatokea lolote, lakini pia kwa usalama zaidi, sikuja peke yangu, niliweza kuongozana na askari Fande yuko hapa. Kwa hiyo baada ya mimi kusoma usia na kuonyesha video ya jinsi mzee wetu alivyoweza kuiaga dunia, basi nikombe afande ufanye kazi yako.
Simama juu. Sihitaji kutumia nguvu.
Afande asi, mambo familia.
Mambo yanaongeleka, naomba.
Mama, mimi naomba nisamehe.
Kuna kazi nyingi za kufanya.
Sheria ichukue mkondo wake.
Wewe wifi ni mnafiki sana. Kumbe haya yote ulikuwa unajua afu hujawahi kumwambia mama hata siku moja. Wewe ni wifi wa design gani?
Sitaki kutumia nguvu.
Mimi nikupa hela mafuta kuja kuniangamiza au jamani.
Aisee, Tito simama juu bana.
Simama. Wewe si muuaji. Wewe umemuua baba yetu wewe. Sasa naomba msamaha nini mama, hakuna kumsamehe, mwambie asimame.
Asante.
Twende bwana. Anabadilisha bwana. Hebu twende huko.